Kitendo cha kumwamini mtu ni jambo ambalo limegharimu maisha ya watu wengi. Kuna kumwamini mtu kwa kumpa siri yako ili aihifadhi katika moyo wake, na watu wanazitoa siri hizo, ila ieleweke kwamba kama wewe ilikushinda ile siri kuihifadhi ukaamua kuitoa, atawezaje yeye? Kwa hiyo siku zote ieleweke kwamba siri ni baina ya wewe na nafsi yako tu. Utakuta mtu haweki misingi imara katika partnership business yao eti kwa sababu wanaaminiana. Utaumizwa. Hata kwenye mahusiano kuna wale ambao waliopata vilema vya maisha kwa sababu tu ya kumwamini mwenza wake kupita kiasi. Si mbaya mkiaminiana, lakini na katika maisha ambayo yametuzunguka vile vile tuwe na kiasi cha kumwamini mtu, kwa sababu maisha ya sasa sio yale ya zamani ambayo wazee wetu wameishi kwa uaminifu na mapenzi ya hali ya juu. Jitahidi sana kuweka uaminifu wako kwa yule ambaye anastahiki kuaminiwa. Watu wakarimu mara nyingi wanaumizwa kwa sababu wanamwamini yule ambaye hastahiki kupewa hadhi ya uaminifu.